What's up, Wamilembe hapa bad boy.
Vipi ndugu yangu?
Nakwaje?
Shwari.
Bwana wazee mko poa?
Sawa.
Kwanza hongera sana Ibraah bwana.
Mko wengi?
Beiche imekuwa ni bonge la ngoma ndugu yangu kwanza. Tukupe hongera kwenye hilo ndugu yangu.
Shukrani sana. Ya, shukrani sana lakini pia nimefurahi nimeona ndugu zangu wengi hapa maana nimeyakwepa maenza vio. Nimewakimbia. Mmenifuma leo. Ehe, tunaanza na yupi hapa?
Ibraah, umekuwa ni muda mrefu sasa umepita huko nje ya Konde Gang na maswali kwa ni mengi sana. Ibraah ataweza vipi kusurvive nje ya Konde Gang?
Yeah.
Nataka nisikie take yako kwanza, maisha nje ya lebo yakoje sasa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na imekuwa ni kitu kizuri pia kwa sababu tumeprove pia wale ambao walikuwa wanajiuliza kwamba watawezaje kusurvive, kazi wanaziona na zitaendelea kutoka hivyo na zitaendelea kuwa na uzito zaidi kuliko ambazo zimetangulia. So yeah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine hasa kuna ugumu wote ambao ulitokea labda, kwa sababu naamini kuna wengine ambao wanatoka alafu unaona bana, bora nisingetoka bana.
Sijawahi kuwa na hiyo akili kwa sababu mpaka nawaza kutoka ni mimi ni binadamu mwenye akili timamu.
Yeah.
So yeah, sijawahi kuwaza kurudi hata kuwaza kupiga simu kuomba chochote kutoka ambako nimetoka. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimesimama, niko na timu yangu ya gang wanangu, ya vitu vyangu vinavyoendelea, video sijui kushuti, sijui unaona tunakuja kwenye ma interview, chochote unachokiona Ibraah nakifanya na spend hela yangu mwenyewe. So yeah,
Yeah, sure. Haukupata chochote kwamba bana, hebu kaanze nacho kama ambavyo Lava Lava Diamond alisema alimpatia chochote. Wewe ulipewa chochote labda?
walinisamea 1 billion. Yeah, na nawashukuru kwa hiyo.
Ila fungu lolote hapa kwa nayo. Okay, sawa. Nikupongeze pia, ulienda Burundi pia kule na nini, mambo ya harusi alikuwepo, of course wa Tanzania bana ukupeleka, lakini congratulations.
Yeah.
Nataka tufanye ilikuwaje sasa bana, imekuwa ni nje sana watu mnachukua. Imekuwaje bana? Tanzania kwa
Hapana, mapenzi ni popote na mapenzi yako yana aina nyingi. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeona ni mtu ambaye anaweza kunisikiliza, lakini pia sio mtu ambaye anakaa kunipigia pigia makelele.
Yeah.
Mimi makelele na mimi ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwenyewe ni makelele tosha. Kwa hiyo yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Okay, sawa.
Sawa, turudi kwenye hili bwana Ibraah. Leo tumesikia hapa ukizungumza kwamba Diamond ushawahi kukaa naye na katika vitu ambavyo uliwahi kuzungumza naye umesema kwamba Diamond ni mtu ambaye yuko vizuri sana. Harmonize umeishi naye muda mrefu.
Yeah.
Wao unasema Diamond ni mtu ambaye yuko vizuri zaidi.
Kwa sababu ni mtu ambaye nimekutana naye kwa muda mchache, lakini vitu ambavyo nilipanga nao kwa huo muda mchache niliviona vina mwelekeo kuliko sehemu ambayo nimekaa kwa muda mrefu, na nilipanga vitu vingi ambavyo huenda hivyo ningeishia nayo leo ningekuwa siko hapa. Yeah.
Na umezungumza kabisa, umekiri kwamba uko tayari kusainiwa na Diamond kama ikitokea.
Yeah, ikitokea ni biashara. Hata wewe brother kama una mtonyo tu tunakaa hapa tuna nataka mchawi pesa familia.
Okay, Ibraah, hauogopi pengine kusainiwa na WCB wakati ulitoka Konde Gang kulikuwa na mitafaruku?
Yeah.
Huogopi kwamba pengine lebo ni zile zile, Tanzania ni ile?
Na ndio maana nikasema ni biashara. Kwa hata mzee Diamond akija ni pepa karatasi linasema nini, mkataba ambao tuna sign, kwa sababu mkataba ndo kila kitu, mkataba ndo biashara, na yeye ndo anakuwa ndo makubaliano ya biashara yangu mimi na yeye. Kwa hiyo inategemea na yeye analeta biashara gani. Yeah.
Kulikuwa na ugumu gani hasa wa Ibraah before kuja kufanya interview Wasafi? Kwa sababu leo baada ya cover jana kupostiwa ukasema kumbe mikataba hii inakataza sana kuja kufanya kwenye interview Wasafi.
Hapana, haikuwahi kunikataza na sikuwahi kukatazwa na mtu yote, lakini kutokana na muziki ulivyokaa kimatabaka tabaka, so huwezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu tuonekane snitch. So tulikuwa tunamuonesha kwamba tuna love na wewe kabisa kutoka moyoni, si hatu fake.
Yeah, for sure.
Mimi fake life bro.
Yeah.
Yaani wewe ukinidisi mimi nitakudisi mpaka nakufa. Umeona? Kwa hiyo kama imetokea mtu ka mess up, ni maisha, na the end of the day maisha yanatakiwa yaendelee.
Okay.
Yeah.
Uliposti asante, ukaweka Simba pale na nini, watu wakaona zile mwenyewe nilikuwa najiuliza sana.
Yeah.
Ibraah alikuwa anamaanisha nini hasa hiyo asante, ilikuwa na maana gani hasa kindani?
Diamond tukimpa asante Diamond tunampa asante kwa vitu vingi, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye amefanya vitu vingi. Hata leo ukizungumzia msanii ambaye amepush sana muziki wa Tanzania kwenda sehemu nyingi tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah, lakini pia nilikuwa na support mzee katoa kazi yake ile juzi.
Yeah.
Vijana tu sasa hivi wanatoa mangoma mabaya, sikiza ngoma Diamond kaandika, kapanga mistari, nasema mzee au kijana.
Yeah.
Yako ya yuko vizuri.
Nafikiri ni asante, labda kuna kitu yawezekana Simba amefanya kwako, ndio maana Ibraah ukaamua kumpost na kumwambia asante.
Na mkijua vitu vyote kesho kutwa mtaona vitu vingine. Yeah.
Lakini kipo ambacho amefanya kwako.
Yeah, of course. Yeah.
Okay. Ilikuwaje rahisi? Kwa sababu unajua miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiuvaa ugomvi wa Konde ni Ibraah. Of course mlikuwa ni kama familia, na mara chache tunaona ikitokea battle za Harmonize na Wasafi, Ibraah utakaa mbele kupigana hiyo battle.
Yeah.
Ilikuwaje rahisi kwako kumpost Diamond na kuanza kuwa mnazungumza pengine na kazi na vitu kama hivyo?
Asa, kwa sababu pia mtu ambaye nimejitoa kwake nikapambana, Mwisho wa siku ameniona wa nini sasa? Kwa nini niendelee kupambana na kitu ambacho nahisi sio, naona kabisa sio sahihi, kinanikula mimi tu, kinanikula energy. Kwa sababu mwisho wa siku natengeneza ugomvi. Kwa mfano mtu kama alivyo Rayvanny. Rayvanny nimeanza tu kumcheki juzi tu hapo, namwambia mambo ya collab, anaingia huku anatokea huku. Unaona kabisa kwamba mchizi kumbe alibaiti alikechi, umeona. Lakini at the end of the day ni maisha na yanatakiwa yaendelee. Kwa mimi nimeona hamna sababu ya kuwa na matabaka matabaka, magomvi magomvi. Mimi sina ugomvi na mtu tu.
Moyo wako unauzungumziaje?
Yeah.
Kwa sababu pengine kwa mwingine ingekuwa rahisi kukunja, hata kama ungemcheki labda asingekubali mzungumze na kukusaidia, lakini kwa babu yako Diamond, ila kwake imekuwa rahisi, amekupokea na pengine kuna vitu mmefanya.
Nani
Moyo wake unauzungumziaje katika hali kama hiyo?
Kwa sababu ni mkubwa na ndo mioyo ambayo tunahitaji wasanii ambao wanajiita wao ni wakubwa, wawe na mioyo ya kuruhusu vitu, wawe na mioyo ya kusamehe, kwa sababu wao ndo wanajua hili game zaidi kuliko sisi ambao tumekuja juu, right? So leo kwa mfano mimi nilizungumza juzi juzi kati hapa kwamba Diamond hajanisalimia, amekimbia mkono wangu, right? Kwa sababu kama una ugomvi, una ugomvi wewe na Harmonize. Sisi tunajua kwamba nyinyi mna ugomvi wa biashara, right? Lakini usilete kwangu mimi, kwa sababu mimi ninachoamini wewe ndio uliotangulia, wewe ndio mkubwa. Leo na kesho na kesho kutwa mimi nikikwama natakiwa niodike kwa Diamond, nimwambie mzee, mimi nimefika hapa huko naona mambo hayajakaa sawa, tufanyeje? Right? Unanisaidiaje ili ni push? Lakini leo ukiona nikataa tafsiri yake, nyie ndio mnaua mziki sasa. Mnaanza kuua nyie mziki. So yeah, niliongea sio kwa sababu eti namchukia Diamond, mimi siwezi kumchukia Diamond. Na ukimchukia Diamond wewe ni msanii wa Tanzania au unafanya mziki bongo, utakuwa akili zako zina matatizo.
Ningeomba kujua kitu kimoja Ibraah, yawezekana pengine kwenye zile kudai haki zako, hakimiliki, labda ambao tuwe bilioni 1, Simba kuna mchango pengine amefanya kwa engo fulani kusababisha pengine Chinga kupata haki zake miliki, lakini pia na masuala ya madai ya B na vitu kama hivyo, kuna sehemu amekusaidia hapo?
Yeah. Yeah, of course. Yeah, amenisaidia kwenye vitu ambavyo alisimama kunisaidia, lakini nilikutana naye pia nikazungumza naye na akaniambia kama kuna uwezekano mimi nitaendelea kukusaidia zaidi. So mimi namshukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye alinionyesha moyo wa kwamba kijana unatakiwa usimame, talent yako inatakiwa iendelee kuchanua, usiwe mnyonge. So yeah, I appreciate him. Yeah. Yeah.
Ibraah, utakuwa na continuity ya ukaribu wako wewe na huko WCB, kwa maana tuliona Anjella alivyoondoka, alikuja WCB, alipewa gari na Zuchu, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi amepotea.
Brother, kuna swali moja la mwisho.
Labda kwa upande wako wewe haikupi mshtuko wote katika kazi?
Mimi sina mshtuko wote kwa sababu niko sawa, na ukiniona nazungumza nimetoka mwanzo kwamba ni binadamu mwenye akili timamu, mimi na akili zimetimia kichwani. Kwa siwezi kufanya vitu ambavyo nahisi vina underestimate au vitu ambavyo baadaye vitakuwa ni nothing, kwa sababu mimi ni kijana na familia, nategemewa na wazee na watu kibao na wanangu.
Yeah.
So yeah, we good.
Top 3 yako ya wasanii bora kwa sasa hivi Tanzania. Unaweza kuweka nani na nani?
Wasanii bora.
Tatu.
Mimi naona wasanii wote kila mtu anafanya kwenye engo yake.
Bora.
Sina msanii bora kwa sababu mimi nasikiliza nyimbo ya msanii yoyote na sijawahi kuwa jaji wa kujaji wasanii. Yeah.
Simu ya kwanza ya Diamond baada ya kutoka wa Konde Gang. Alikwambia nini sasa?
Tuliongea tulivyoongea, tukakutana tulipokutana, tukazungumza tulioyazungumza. Usitake kujua vyote, kesho hautojua.
Anyway, Ibraah,
Nini hasa kimetokea baina yako wewe na Bando MC? Yes.
Bando ni kijana mwenzangu na ni kijana ambaye mimi mwenyewe pia nilikuwa najitoa kumsaidia, kwa sababu leo tukizungumzia, hata leo ukirudi kwenye page ya Bando ukaenda kuhesabu likes alizopata kipindi ambacho alikuwa na magomvi na mimi, anaoita ni ugomvi, lakini mimi naona sio ugomvi kwa sababu ananidhulumu haki yangu, anachukua kitu ambacho mimi mwenyewe nimekipambania, nimeandika mwenyewe chorus, nipe basi hata haki yangu, hata pasenti yangu, ili mimi niendelee kuishi maisha yangu mengine. Nataka watoto wangu wakizaliwa baadaye wasije wakakuta hata riziki ambayo alitafuta mzee, sio sawa. Kwa
La kuweka sawa hapo Ibraah. Moja ya kitu ambacho nimekisikiliza hapo ndani ulisema kwamba unaomba collab na Diamond at least hata akupe hata verse moja. Unahisi ukubwa ambao sasa hivi uko nao, kuna pushing yote ya Diamond anatakiwa usike zaidi?
Sasa Diamond, ukizungumzia Diamond unazungumzia mziki sasa. Ule ndo mziki wenyewe, kwa mziki lazima uhusike kwenye mziki. Ya, ukikutana na mzee akitubless inakuwa ni unyama zaidi. Sio kama eti akitupa collab tunashindwa kusonga, tunasonga kwa sababu sisi hatujazaliwa kufeli familia, right? Lakini ni vizuri zaidi tukianza kujiengage na wakubwa, nao pia wakatengenezea mioyo mingine kwa binadamu wengine ambao wao wanawaamini kutoka mwanzo kwamba kwa wametoka. So yeah.
Mimi nikurudishe pale pale kwa Bando.
There you go.
Umesema alikuwa anataka kukunyima haki yako.
Yeah.
Kivipi?
Yeah, kwa sababu tumekubaliana percent za kwenye kazi, nyimbo ikatoka, percent hakutoa, nikampigia simu nikamuuliza, akanikatia simu, akanitumia message kwamba siwezi kuongea.
Tufafanulia. Oh, yeah.
Nikamwambia basi nisaidie tu hata namba ya huyo mtu ambaye anasimamia,
Vitu vyake.
hata anasimamia hivyo vitu vya digital.
Ili kama inawezekana, kwa sababu mimi niko na kampuni ambayo nimesign nayo mikataba. Nyimbo yote ikitoka lazima waje wa collect haki yao, sio mimi, right? Na ndio maana hata sikuona haja ya kugombana gombana naye. Na mpaka sasa hivi ile video imerudi iko pale YouTube. Sijataka kushusha tena kwa sababu nimefikiria wakati anakuja mwanzo alikuwa anakuja ananiomba, ananiambia Ibraah anaomba, mimi mamangu amefariki tu juzi. Umeona, kwa namuonea huruma. Lakini pia nikiendelea tena kumfanyia hicho kitu ambacho nikiendelea kuwaruhusu wale waendelee kumfungia, itakuwa kama namnyanyasa, kama namuonea, afu ni kijana mwenzangu. Kwa hiyo mimi nimelizia, mwache yale na haki yangu, afu atamlipa Mwenyezi Mungu, mimi sina shida naye tena.
Kwa mujibu wake yeye alichokizungumza, alisema kuwa alikuwa akikupigia simu na kukuomba nyimbo itoke, lakini ulikuwa hushiki kabisa, hata management yako.
Siwezi kukuruhusu nyimbo yako itoke wakati mimi nina project. Nyimbo yako itakosa nguvu, kwa sababu nyimbo ili itoke iwe na nguvu natakiwa tufanye promotion ya kuposti. Tuposti, mimi nitakao kupita ni shoot clip, ni posti nyimbo yako ni right. Mimi nisipofanya hivyo, wewe bado hiyo nguvu bado hana ya kutrendisha nyimbo, bado ana nguvu ya kutrendisha nyimbo. Mtandao gani jamani?
Ibraah, moja kati ya kitu ambacho kipindi kile imetokea ulivyoachana na Konde, yaliibuka mambo mengi sana, lakini moja kati ya comment ambayo ulishawahi kuiachia ulisema kwamba Harmonize alikuita chumbani na yeye mwenyewe akaja kuikanusha hiyo kauli. Pengine clear the air hapa mbele ya mic. Ilikuwaje? Yani bado kuna mashabiki walikuwa wanajiuliza kwa sababu hatukuwahi kupata tiki yako.
Harmonize, speaking of Harmonize, Harmonize ni bro na haitobadilika kwamba eti atakuwa mtu mwingine atashindwa kuwa ni brother, atabaki kuwa ni brother na maisha mengine yataendelea. Lakini kuhusu swala la hayo mambo tulishaongea, akafika kwenye baraza la sanaa kule wakaweka na maandishi kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu hatutaki tena tuzungumze. Kwa hiyo mimi naona tuliachia hapo, liishia hapo la swala la chumbani, swala la chumbani linaishia hapo.
Okay, Ibraah, ulikuwa Burundi kwenye masuala yako ya ndoa. Nikupe hongera kwa kuoa, lakini aliyekuwa mzee wako au mzee wako mpaka sasa hivi Harmonize tunamuona bado hajasettle vizuri kwenye mahusiano.
Thank you.
Una lolote ile la kumshauri na pengine unafikiri anaathiri wapi, kwa sababu umekaa naye sana, alikuwa akibadilisha baadhi ya wanawake kwa naye.
Wenda bado hajapata mtu ambaye anahisi ni sahihi. Unajua mapenzi yana kazi sasa. Wewe si unalialia wewe jioni kwenye simu yako. Mapenzi yana kazi sana. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na ikawa ni baraka pia kwenye mahusiano ambayo atakuja, kwa sababu ni mtu mzima. Afanye fisabilillahi, maisha mengine yaendelee. Yeah.
Ibraah, nini kitabadilika? Kwa sababu tumeona gengi ambayo uko nayo sasa hivi ni ile ambayo baadhi yao walikuwepo kule Konde Gang. Kuna chochote ambacho kutakuwa na utofauti wa kule na hapa?
Kitakachobadilika, kilichobadilika, maana sio kitakachobadilika, ni strategy za kazi, ni kila kitu kimebadilika, kwa sababu Ibraah hayuko tena alipokaa, maisha mengine yanaendelea.
Na pengine tutegemee utasaini msanii mwingine pengine.
Yeah, of course, kwa sababu ndio kitu tunachokiomba Mwenyezi Mungu atubariki riziki zaidi na sisi tusupport vijana wenzetu. Yeah.
Hivi zile cheni ulizopewaga za Konde Gang umerudisha? Eh? Ah, tuambie tu kweli.
Amna, zile zilikuwa zimeshachuja za muda mrefu. Kwa
How, yani zilikuwa ni feki ama imekuwaje?
Au ilikuwa babati.
amna, hazikuwa ni fake, zilikuwa ni zenyewe, lakini sasa unajua chain ukivaa sana muda mrefu lazima, yeah, huwezi kuvaa details moja muda mrefu.
Kwa hiyo baada ya kuchuja umerudisha.
No fake details. You see this one?
Aha.
Do you know it's how much?
Ah, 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 nimeona.
Tumemaliza hapo.
Thank you so much guys.
Tumalize na hii. Mkeo kashajifungua?
Bado anajifungua siku za karibuni.
Sawa, hongera sana.